Yes, ni siku chache tu zimepita tangu tuone ile pambano la Mwakinyo ambalo limeweza kusimama Tanga, na kama unakumbuka muda mrefu Mwakinyo ni mtu ambaye alikuwa hajapanda kwenye stage, no, hajapanda kwenye ulingo kuzichapa, lakini majuzi ni kitu ambacho ameweza kuwapa mashabiki zake furaha na kumtoa mtu knockout. Ni pambano ambalo limepiganiwa Tanga, no, na mastaa kama Dully Sykes, Madee, baadhi ya watu viongozi mbalimbali waliweza kwenda kuitazama hiyo ligi ya Mwakinyo na mpinzani wake. Lakini haikuishia hapo. Kama unakumbuka zamani, mmoja mpinzani ambaye anafanya poa sana ama bondia ambaye anafanya poa sana hapa Tanzania ni bondia TWAHA Kiduku. TWAHA Kiduku bwana, kuna kipindi ambacho washai kuwekea hela kwamba Mwakinyo TWAHA Kiduku waingie ulingoni wachapane, ila moja ya sababu ambayo alizidi kuitoa Mwakinyo ni kwamba ili wapigane kwanza anataka bilioni 1, no, alafu ni atakuwa kama anajishusha, japo watu waka comment kwamba Mwakinyo atakuwa anamuogopa sana TWAHA Kiduku, ndio maana ameweza kuweka dau kuu, ameweza kuweka dau kubwa la bilioni 1 kuachana na vile vipengele ambavyo aliweza kuwekea chini pale. Haijaishia hapo, pambano la juzi kwamba alikuwa ameahidiwa kwamba akishinda knockout kuna milioni 10 za mama, no. Na mpaka sasa hivi kwamba tumeweza kuona video ya Mwakinyo akilalamika, akiongea kwa hisia kwamba anajua kuna watu wanamchukia, ana upinzani mwingi, lakini yeye anaamini ndio mtu ambaye ataifikisha Tanzania zaidi na zaidi kwenye ulingo wa bondia. Na kama analalamika kwamba hajapewa milioni 10 yake ya mama. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kumuibua hisia mpinzani mwenzake TWAHA Kiduku na kuingia katika mtandao wa kijamii kama kumrusha maneno ya kejeli. Kama unajua siku zote waga na ngumi ni kupingana pingana, kumwambia kwamba wewe ni unakumbuka kipindi kile tulikataa milioni 250, eti tunataka bilioni 1, afu leo hii unakuja kulilia milioni 10 ya mama. Just imagine ulikataa milioni 250, afu leo hii unaona milioni 10 ya mama ndo zaidi. Akazidi kumkanyagia kwamba na bado utazidi kulia zaidi, na kama umekosa ya mama hata baba huwezi kupata. Kama ni video ambayo imeweza kwenda viral kama TWAHA Kiduku vile anamsakanya Mwakinyo kwamba anailia milioni 10 ya mama wakati alikataa milioni 250. Je, unafikiri kwamba wakiwekea pambano kati ya TWAHA Kiduku na Mwakinyo nani ambaye atamtoa mwenzake out? Weka comment hapo. Mimi naitwa Nyinyi kutoka hapa Power TV. Angalia video ambayo TWAHA Kiduku akiwa anamwelekeza Mwakinyo. Habari kama hii ni habari ambayo imeweza kwenda viral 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 sana. Usahau kwamba juzi Mwakinyo ametoka kuzichapa ulingoni. Thank you.
Kutoa hii milioni 10 ya knockout ya mama, nilifikiri ningeipata kutokana na njia ambazo nimepita, lakini pia
Kudadeki zako watu walifikia milioni 250, milioni 250, alafu mshindi anapewa 100. Kudadeki, oh, mimi nataka B ovyo. Sasa hivi analilia milioni 10 ya mama, nataka milioni 10 ya mama. Pumbavu wewe, acha mashauzi. Na sio kama unasema eti oh, watu hawanipendi. Sawa, hakuna asiyekupenda na uwezi ukapendwa na wote na uwezi kuchukiwa na wote. Hata mimi pia mashabiki zako mimi wanipendi sana, hata mimi mashabiki zangu pia vile wakupendi. Kwa hiyo usitake kufanya sijui Watanzania wote wakupende wewe peke yako, hiyo kitu isahau ndugu yangu. Wewe kubwa mwanangu, sasa hivi cholwa. Waambie mtu eke mzigo turuke. Nataka milioni 10 ya mama, milioni 10 ya mama, wala baba upati mbwa wewe.